Zakaatul Fitr ni kiwango cha mali ambacho kwamba kinatolewa katika muda maalumu. Kiwango chenyewe kama walivyosema maulama ni swaa. Swaa tumesema ni pishi, na pishi ni arba'atu amdadin, ni muddi 4, na mudd ni gramu 600, na wengine wamesema ni 700. Maana ukisema ni gramu 600 ina maana ni kilo 2 na gramu 400, kilo 2.5 ile tuliozoea, kilo 2.5, kilo 2.5, ambaye kwamba ataka kutoka shakani anaweza kutoa hata kilo 3. So gramu 700 itakuja kilo 2 na gramu 800. Hukumu yake ni faradhi kama ilivyokuja katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, posema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitri, Mwenyezi Mungu amefaradhisha zakatul fitr. Kwa hivyo afwan, Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha zakatul fitr. Kwa hivyo hukumu yake ni faradhi, ni lazima. Lakini faradhi kwa nani? Kwa Muislamu aliyekuwa huru, mwenye cha ziada ya siku ya Idi. Yoyote yule ambaye kwamba ana kiwango cha kumtosheleza yeye na familia yake siku ya Idi, kitakachoongezeka lazima atoe. Anaweza kuwa hana kabisa kitu, lakini akaletewa na watu wawili watatu fitri. Sasa katika zile tatu ulioletewa, mmoja si inakutosha kula siku ya Idi, siku ya Idi sio mwezi mzima, inakutosha kula wewe na familia yako siku ya Idi. Zile mbili za ziada lazima utoe. Hikma yake Mtume sallallahu alayhi wasallam ameibainisha, akatuambia tuhratan lisaimi min al-lagwi warrafath wa tu'matan lilmasakin. Jambo la kwanza ni kumtahirisha yule aliyefunga kutokamana na laghu na rafath, maneno machafu, makosa aliyofanya. Yani daraja yake maulama watuambia ni kama daraja ya sijdatu sahwi katika swala, huziba yale mapengo, Na vile vile zakatul fitr huziba mapengo ya saumu. Kwa hivyo sehemu ya zakatul fitr katika saumu ni kama sehemu ya sijdatu sahwi katika swala. Kwa hivyo inamsafisha yule saim, lakini wa tu'ma, na ni chakula lilmasakin, kwa maskini. Yani yule maskini ambaye kwamba hana anachopata chakula, ile siku ya furaha hatakikani azunguke zunguke maskini, angalau akae nyumbani na familia yake afurahie Eid, awe na kitu chakula, kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokewa na Daraqutni katika sunani yake, akituambia Mtume, ughnuhum an dhulli almas'alati fi mithli hadha alyawm, watoshelezeni na udhalilifu wa kuomba katika siku kama hii ya leo, akikusudia siku ya Eid. Yani siku zingine huzunguka mabarabarani wakaomba, hii angalau akae nyumbani wafurahie na familia zao wapate chakula. Kwa hivyo hikma yake ni kumsafisha aliyefunga na kumlisha nani? Maskini. Wanaopewa ni wale wale asnafu nane za zaka, wale wale watu sampuli nane waliotajwa na Mwenyezi Mungu katika Al-Qur'an Al-Karim, innama sadaqatu lilfuqara wal masakin ila akhir al-aya. Mafukara, maskini, wenye kufanya kazi, wenye kuvutiwa katika Uislamu, wenye madeni, fi sabilillah, ibn sabil, wote wanastahili kupewa zakatul fitr. Lakini lazima awe ni Muislamu. Sadaka unaweza kumpa si kwa Muislamu, lakini zaka, sawa ni zakatul mal ama ni zakatul fitr, lazima unaimpa ni nani? Ni Muislamu. Anayetolewa ni kila aliyepata sehemu katika Ramadhani na sehemu katika Shawwal. Kwa maana hata kama utapata dakika 2 tu kabla ya magharibi, madakika kabla ya magharibi na dakika baada ya magharibi, huyo anafaa kutolewa zaka. Na hapa tutachukua picha tatu, Picha ya kuzaa, picha ya kusilimu na picha ya mauti. Ikiwa mtu ataruzukiwa mtoto siku ya mwisho ya Ramadhani saa 12 jioni kabla magharibi, yule mtoto afaa kutolewa zaka kwa sababu amepata sehemu katika Ramadhani na sehemu katika Shawwal. Lau mtu atasilimu kabla ya magharibi kwa dakika 5 Siku ya mwisho ya Ramadhani, huyu pia anatolewa zaka, anatoa zakatul fitr. Lau mtu atafariki ile siku ya mwisho ya Ramadhani ni ishai, alipata huko sehemu ya Shawwali, sio sehemu ya Ramadhani na sehemu katika Shawwali, pia anatolewa zaka. Kinyume, amezaliwa mtoto ishai baada ya kuwa ule mchana ushaisha wa Ramadhani ya mwisho, hatolewi zakatul fitr. Amesilimu mtu baada al-maghrib ama ishai ama wakati wote, hatolewi zakatul fitr kwa sababu hakupata sehemu katika Ramadhani na sehemu katika Shawwal. Sawa. Amefariki mtu kabla ya maghrib, pia hatolewi zakatul fitr kwa sababu hata kama amepata sehemu katika Ramadhani hakupata sehemu katika Shawwal. Nadhani iko wazi hii picha. Kwa hivyo ili iwe ni wajibu kutolewa zakatul fitr ama kutoa zakatul fitr, awe amepata sehemu katika nini Ramadhani na sehemu katika Shawwal, hata kama utakuwa ni muda uliokuwa mdogo. Na unaotolewa ama mtu anatoa yake na ya yule ambaye kwamba anawalisha na anawaangalia. Kwa hivyo mkeo, watoto wako wadogo, kama wamebalighi utachukua idhini yao kuwatolea. Kwa hivyo kila ambaye kwamba unamlisha, kila ambaye kwamba unamwangalia, ni watoto ndugu yako, lakini wewe unawalea, wako nyumbani kwako, utawatolea. Tuko pamoja. Swali linakuja, je, mfanyikazi atajitolea mwenyewe? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Masala ya kutoa kima, masala ambayo kwamba imeshughulisha wengi. Nini cha kutolewa na je, nafaa kutoa kima? Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja saa min tamr au saa min sha'ir, amesema pishi kiba, yani hizo kilo 2.5 kama ni kilo 3, akataja tende, akataja na shair. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wake pesa zilikuwa, kulikuwa na dinari na dirham, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema kwa mfano dirham moja ama dirham mbili, hakutaja hivyo. Pamoja kwa pesa zilikuwa, akataja chakula. Kwa hivyo jamhuri ya fuqaha wakasema kinachofaa kutolewa ni chakula, ingawa madhehebu ya Imam Abu Hanifa wanajihusisha kutoa kima. Akasema mpatie kima, kiwango cha pesa, kima cha, yani kama kwa mfano ni kilo 2.5, angalia ni kiwango gani. Wengine wamepima kwamba 600 sijui na 50, tegemea na ule mchele unaokula. Imam Abu Hanifa amejuzisha kima. Kwa maana mwingine watatu unafaa kutoa nini? Chakula. Sisi mara nyingi tunahusia wewe kusanya zote mbili, ingawa hawa wametumia rai ya kuwa jamani, huyu fakiri ana mahitaji mingi. Unaona? Sasa ukimpatia kima, yani kiwango cha pesa chenye thamani ya kile kiwango cha chakula, itamsaidia zaidi kuliko kumpatia chakula. Kwa maana mimi nimempa mchele, mwingine nimempa mchele, watu 10 wamempa mchele, hana hata mboga kulia ule mchele, lakini akipata kima angalau ataweza kutimiza mahitaji yake. Ni rai iko. Tunasema wewe kusanya zote mbili upate muwafakati sunna, sawa, wa kutoa chakula, ongeza na fadla, ongeza na kitu kidogo apate hiyo mboga. Kinachotolewa ni ghalib qut albalad, chakula kinachotumika zaidi mjini. Kwa hivyo kama ni mchele, ni ngano, ni shair. Unga kwetu Mashafi hauhesabiki, kwa makini, usije ukaenda ukanunua bandali ya unga, usije ukanunua kilo 2.5 za unga ukasema watoa zakatul fitr. Kwetu sisi Mashafi hautoshelezi unga, kauli ambayo kwamba ni mu'tamad. Ngano unaweza kutoa, ni maeneo watu wanakula mahindi, unaweza kutoa mahindi, sawa. Unatolea kila kichwa taban kiwango hicho cha kilo 2.5, usitoe chini ya hapo. Kwa maana bana, mimi niko na mke wangu tuko wawili, kwa hivyo kilo 2.5 na kilo 2.5 kilo ngapi?
Tano, lakini badala niwape watu wawili, wacha nizigawanye kilo kilo niwape watu watano. Makosa. Isiwe chini ya kilo 2.5, eh? Yani kile kiwango cha mtu mmoja usikigawanye, kitoe kizima vile vile vile. Taib, mimi sikuwa na uwezo huo wa kilo 2.5. Sasa ninacho chakula, nikitoa kiwango cha kula Idi mimi na familia yangu kutabaki kilo. Je, nafaa kuitoa ile kilo? Haijafika kilo 2.5. Naam, wafaa kutoa. Fattaqullaha mastata'tu. Mwenyezi Mungu asema mcheni Mwenyezi Mungu kiwango mnachokiweza. Uwezo wako ni kilo, sio? Ni wajibu ukitoa, hata sio kwa yafaa, ni wajibu kwako kukitoa. Ile kilo. Muda wake ni baada ya kuzama jua la siku ya mwisho. Sawa, kumeonekana mwezi, muda wa zakatul fitr umeanza, unakwenda mpaka wakati wa swala. So jitahidi ule usiku utoe, hukuweza basi asubuhi ukitoka kwenda kuswali salatul Eid nenda kapeana. Taib, umeakhirisha mpaka baada ya salatul Eid, itajuzu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam sema man addaha qabla as-salati fahiya zakatun mafruḍa wa man addaha ba'da as-salati fahiya sadaqatun min as-sadaqat. Anayetoa kabla ya sala ni zaka ya faradhi, anayetoa baada ya sala ni sadaka katika sadaka. Kwa hivyo kuwa makini, wakati mzuri ni kabla kuswali salatul Eid. Taib, mimi nimesahau mpaka siku ya Eid imepita, siku ya pili ya Eid ndio nimekumbuka, ni wajibu, lazima ulipe. Sawa, haitakuwa ni zakatul fitri, yani haitahesabiki ile fadhila ya zakatul fitri, lakini ni wajibu kwako, lazima uilipe, utaitoa. Hiyo ni kuhusiana na nini? Na muda. Kwa hivyo tumezungumzia muda, tumezungumzia kiwango, tumezungumzia kadhia ya kima, tumezungumzia na kinachotolewa, lakini tumezungumzia vile vile wanaotoa na wanaopokea, ama wanaotolewa na wanaopokea. Naam. Tutakuja masail kadhaa. Masala ya kwanza, mimi nimepokea zakatul fitri, je, nafaa kukiuza? Naruhusiwa kukiuza? Ndio hivyo sasa, naletewa michele na watu watano sina mboga nyumbani. Sasa naweza kuchukua mfuko mmoja nikauza. Wewe ulipopewa itakuwa miliki yako, una ruhusa ya kuuza. Tupo pamoja? Ukishapewa wewe ishakuwa miliki yako, unaweza kuuza baada ya hapo. Naam. Taib, nia, na hapa ndo tunapoghafilika mara nyingi. Wengi tutatoa zakatul fitri lakini tusahau nia. Mtume anatuambia innamal a'malu binniyat, amali ni kwa nia. Kisha ukitoa unatoa kwa nia yako ni zakatul fitr kwa niaba yako na aila yako. Unaitoa wakati gani? Ama unaisema wakati gani? Unaitia wakati gani? Pale unapomkabidhi yule mstahiki. Na mara nyingi twasisitiza ndugu zangu, unapotoa zakatul fitr, wewe kama unajua watu ni wahitaji, wakabidhi mwenyewe kwa mkono wako. Jambo la kwanza, utampa mtu na yakini kuwa unajua ni muhitaji. Jambo la pili, wewe huna wasiwasi kwa zakatul fitri yako umeitoa kwa wakati, umeitoa. Simaanishi wanaowakilishwa hawatoi, Tusifahamike vibaya. Unajua kuna baadhi watakwambia bana, mimi nitaleta msikitini, alafu itagawanywa. Si shida, tawkili. Lakini utakaofahamu kwa yule unamwakilisha mwanadamu, anaweza kukafilika akasahau. Anaweza kuitoa kwa wakati sio. Inaweza kumfikia mtu ambaye kwamba pengine hastahiki. So ukitoa mwenyewe ni aula. Hatusemi usilete, ukituletea sisi tutakutolea biidhnillah. Lakini sisi please usituletee kima. Kama unataka kutuletea tukutolee, tuletee chakula. Kwa nini tunasema hivi? Kwa sababu tumesumbuka sana miaka ya nyuma. Inafika saa 6 za usiku kwa mfano, unaona message imeingia ya M-Pesa shilingi 2000. Alafu anakuambia bana, hiyo zaka yangu mimi na mke wangu na mwanangu. Saa 6 za usiku nataka mimi niende wapi kutafutia mchele? Ama asubuhi mapema duka gani hilo? Ama tutakaa tujipange na salatul Eid, ama kwenda mbio kutafuta michele na kutafuta pa kugawa. So tusaidie, nenda mwenyewe dukani kanunue, Zilete, alafu biidhnillah sisi tutakutolea, hatuna shida katika hilo. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutakabalia sote amali zetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitutoe katika mwezi huu wa Ramadhani isipokuwa ametusamehe dhambi zetu, isipokuwa ametakabali saumu zetu, atuwezeshe kuona mwezi wa Ramadhani utakaokuja mwaka ujao na miaka mingine mingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.